Sasa mimi ningefanyaje sasa?
Unasema nini eti?
Za mwezi 40 zake ziliisha.
Hapana, usiue.
Acha mezani sister huyo. Wewe dogo wewe. Hati yako.
Sasa Kunjumba, hivyo ndivyo ilivyokuwa ndugu yangu.
Da, haya Mungu mkubwa mwanangu. Basi nikajua umetuna ndugu yangu.
Usijali, nipo.
Au sio?
Wakongo wanasema adui mpende, adui mtende.
lakini sisi Au sio?
Mm.
Mwanangu wewe, tunalipiza kisasi.
Kiurefu tunaua.
Kabisa. All after all, we're gonna kill them all. In fact, all after all, we're gonna kill Rengo first.
Ah, leo tutalipiza kisasi. Kiurefu tunaua.
Mwanangu wewe. Afu ile brother yako mimi yako vipi yule? Yule Alwatan.
Ah, achana naye ule pia.
Alwatan, una huruma ndugu yako ujue yule, ndugu yako wa damu yule.
Hakuna msamaha damu.
Au sio? Nakubalika. Nyie mida so fresh, angalia. Toke zetu.
Unaona kuna kupoteza time kabisa.
Kwa mwanangu kama ulivyosema, hiyo ishaisha hiyo.
Unajua kwa sababu gani na vibe? Muumizo yule jamaa.
Mwanangu, yeah.
Nini?
Have me. Everything will be fine. All after all, we're gonna kill him.
You can see.
Oh, you're gonna cut machete?
Yeah.
Sijali ndugu yangu. Nakubali. Hizi hapo hapo mwanangu. Kaza.
Wa, vipi tena mbona tokezea kama mzimu hapa rafiki yangu?
Oye, angalia side mirror basi bro. Oye, huyu ndio
Huyu ndo ndugu pekee ambaye nimebaki naye, yani siwezi mfanyia. Sasa nimebadilisha maamuzi.
Baba niachie mimi mwanangu huyu.
Hivi wewe mtoto adhani mimi mjinga kama wewe?
Kama ni mjinga sio maana.
Shenzi.
Nitakufinya, nitakugonga. Hebu niondolee bangi zako hapa.
But mimi leo wewe umekufa kifo cha mende na miguu juu mwanangu, yaani chale juu mwanangu.
Wenzetu, achana nayo. Wenzetu.
Wewe umekufa kifo cha mende leo mwanangu.
Acheni ujinga wenu. Ondokeni.
Miguu juu chale.
Ni namna gani kwa?
Tukana watu wa chini dude baba hapa. Shaliona.
Inakubalika, inakubalika.
Vipi tena mbona ghafla hivi?
Dara, unaona.
Dunia.
Sasa mjomba, nina habari njema leo. Mimi leo na habari njema. Unajua bwana Selemani tufanya vituko vingi sana mtaani. Unaona? Yaani mpaka ukienda hivi, ukienda hivi, watu wanasema ndio ule dogo dogo dogo. Sasa mwanangu mimi nimeamua kujisalimisha bwana.
Kumaanisha
Yaani naacha mambo na uuni kabisa.
hivi kumbe Kunjumba akili zako kama za pweza kabisa. Yaani wajifikiria makaa huku na huku alafu wajekea, alafu
Afadhali wewe kama pweza, maana bro huu ndio tunafanya hapa mtaani hauna maana kabisa. Na ukipita huko utasikia huyo dogo ndo huyo, ukienda kwa dogo ndo huyo, inakuwa ni issue zingine tofauti tu. Mimi najisalimisha mwanangu, naenda kwa serikali nasema wa mimi naacha uuni, show na Selemani mwanangu. Mimi nakuacha kazi wewe.
fresh, acha niendelee na shughuli zangu za kawaida. Lakini nitakapo naswa mimi bro, sikuachi.
Mimi bro sibaki mtaani, nikijisalimisha kama hivi. Nenda kwa serikali yani. Unaona? Maana ngaishi kule kule kwa serikali, maana nafanya uuni sana bro.
A fresh. Nenda.
Najisalimisha kabisa ndugu yangu. Wewe baba fanya uuni lakini kuja kidakwa utatandikwa utakufa. Unaona?
Nachoamini nilizaliwa siku moja na nitakufa siku moja. Weza endelea na shughuli zako bro.
Fresh haina noma ndugu yangu.
Nenda.
Shit.
Una sele, si ndio?
Undo.
Sawa. Sawa, nenda.
Tulia.
Nasumbua hapa mtaa kila siku ni nini tu, sisi tunang'ang'ana mambo mengine.
Simama.
Leta shida tu hapa.
Wewe simama.
Lala chini. Hebu laza tumalizane naye hapa hapa.
Wewe.
Kalia chini huko.
Tulia.
Huyu ndio Suleiman. Suleiman nani?
Huyu ndo Selemani huyu.
Okay, simama. Simama. Haraka.
Wewe simama.
Wacha ujeuri kijana, tutamalizana na haya.
Kisa cha Selemani ilivyokuwa na mpaka sasa hivi hatujui Selemani aliko wala na mwenzake Kunjumba. Kwa hiyo mngependa tuendelee na kisa chengine?
Tuendelee anko.
Aya, sawa. Lakini pia kuna yoyote ambaye kwamba labda angependa kuwa kama Selemani?
Hakuna.